Alo! Ah, mwari jamani, makelele yamekuwa mwingi eh. Mwari somo ananiuliza eh. Ananiuliza somo, mie mbona kila siku nafua mashuka? Somo, mbona mie kila siku nachafua mashuka? Mpaka bibi wangu anasema, mpaka mume wangu anakasirika. Hivi unajua sababu kitu gani mwari we? Leo somo ndo ninakupa hela yako. Kama somo yako hajakwambia mimi ndo ninakwambia eh. Kama somo yako hajakufunda vyema mimi ndo ninakufunda eh. Mwari wako unapokosea padogo tu mwari, unatakiwa pale unapomaliza tendo la ndoa na mumeo, mwari wangu, kamata njifu yako vizuri eh, kisha mbane ume wa mumeo eh. Hakika pale unaotoa ndani unaotoa taratibu, ukiwa tayari ushauzinga na njifu yako mwari eh. Na huku mapaja yako mwari wangu unatakiwa uyabane hayo mapaja, uyabane ndindindi hayo wakati unatoa kitu huko eh. Sio pale unamaliza tendo la ndoa unajichanua chanu, ndio sababu ya kuchafua mashuka eh. Maana kile kitu alichokupa baby boy wako unaenda kukimwaga chini, kile kitu kitamu alichokumwagia mumeo ndio unaenda kipakaza kwenye shuka. Mwisho wa siku kila siku unafua, mwisho wa siku kila siku unaanika. Na mvua hii ya mwezi wa nne tuliyokuwa nayo, pole mwari eh. Hivi somo yako nani jamani? Nataka niende nikamchambe, kama haja kumaliza somo ndo ninakumaliza eh. Hiyo ndio sababu mwari wangu, pale unapomaliza tendo la ndoa unatakiwa ubane mapaja yako mtoto wa kike eh. Bana pa mapaja yako ndindindi mtoto wa kike, huku ukiwa ule uume umeubana. Tafuta njifu yako, vuta, eka karibu yake eh. Vuta kisha bana kitu chako, kibane kile, unakitoa nje, tayari ushakizonga, tayari ushabana miguu, mapaja umebana ndindindi. Utamwaga umwagi hapo, umwagi mwari wangu eh. Utachafua uchafui hapo.